Na kwingineko, serikali itaanzisha operesheni katika msitu wa Kamologon mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet ili kuwafurusha magaidi ambao hutekeleza uhalifu na kisha kutoroka katika msitu huo. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alihudhuria mkutano wa amani katika eneo la Kalia mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku chache baada ya tukio la wizi wa ng'ombe katika eneo la Kalia, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amezuru eneo hilo na kuandaa mkutano wa amani uliowahusisha viongozi wa kisiasa na wa usalama kutoka kaunti jirani za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Na hapa Kindiki akaelezea mikakati ya kukabiliana na uhalifu katika msitu huo wa Kamologon.
Wawe ni Wapokot ama Wamarakwet, wakora, wakifanya uhalifu wanajificha kwa hii msitu hapa. Kweli si kweli? Hiyo msitu tunaifungua na tunatangaza operation ya kimataifa.
Kando na kurahisisha usafiri, ujenzi wa barabara katika msitu huo utawezesha maafisa wa usalama kufika kwa haraka iwapo kunatokea tukio la kigaidi ili waweze kukabiliana na majangili hao. Viongozi mbalimbali kutoka kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet walitoa kauli zao kuhusu mbinu mwafaka ya kukabiliana na kero la uhalifu ambao umelemaza juhudi za maendeleo.
Ifike sehemu ya Mosop huko chini, Chepkoko inaiteremuke, basi hii laini yote itakuwa rahisi kuinda hao wakora wachache.
Hiyo kambi ya KDF, unaona ile watu ulinipelekea huko chini, ile ulitupelekea Kolo, wekea sisi hapa Kamologon.
Eneo hili limekuwa likishuhudia uvamizi wa mara kwa mara na huenda hilo limechangia pendekezo la waziri kujenga hapa kituo ama kambi ya jeshi.
Hatutakubali mtu yoyote kujificha kwa siasa, kwa kabila, kwa dini, kuvuruga amani ya wananchi.
Gabriel Kudaka, NTV.